Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jamhuri inayoundwa na mikoa 31. Rais wa sasa wa nchi hii ni Samia Hassan, aliyechukua nafasi hii baada ya kifo cha rais wa zamani John Magufuli. Hii ni bendera ya Tanzania. Mji mkuu wa Tanzania ni Dar es Salaam. Inayojulikana kuwa Tanzania ni kivutio cha watalii kilicho na maeneo ya asili ya kipekee na ya kuvutia. Tanzania inajumuisha mchanganyiko wa adabu wa tamaduni mbalimbali pamoja na wema wa watu wa Tanzania wanaokaribisha sana watalii. Tanzania ambayo ipo Afrika Mashariki ni miongoni mwa nchi zenye vivutio vya utalii vinavyochochea utalii na kuleta maendeleo katika sekta hii na nchini kwa ujumla. Vivutio hivyo ni kama Kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba ni sehemu ya visiwa vya viungo na kina sehemu nzuri za kuzamia. Kisiwa cha Pemba kinaitwa kisiwa cha kijani. Zanzibar. Zanzibar ni moja ya maeneo ya kihistoria nchini Tanzania. Inaitwa bustani ya Afrika Mashariki. Inasifika kwa nyumba zake nyeupe na fukwe nzuri. Eneo hilo lilijumuishwa miongoni mwa maeneo ya urithi wa dunia na UNESCO. Ngorongoro. Ngorongoro ni shimo la zamani la volkano miaka milioni 3 iliyopita, na kuna wanyama wengi wa porini, hasa wale ambao wapo hatarini kupotea, ambapo watalii huja kufurahia kuona wanyama hao. Kilimanjaro. Urefu wake ni mita 5895. Kwa hivyo watalii wanaopenda kupanda milima huja mlima Kilimanjaro.